Kelvin Adam Kinyanjui Kang'ethe amefikishwa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi kufuatia mauaji ya mpenziwe Margaret Mbitu. Aidha, jaji wa mahakama hiyo ameitikia ombi la Kang'ethe kutafuta mawakili wengine wapya kumwakilisha. Taarifa zaidi ni kutoka mahakamani na Phil Charles kwenye Mizani ya Haki.
Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Margaret Mbitu, Kevin Kang'ethe, ambaye anadaiwa kumuua mpenziwe Mbitu nchini Marekani kwa kumdunga kisu mara kadhaa na kumfungia ndani ya gari, aliwasilishwa mahakamani hata kabla ya kesi yake kutajwa tarehe 4 mwezi Machi. Hii ni baada ya jaji wa mahakama kuitikia ombi lake kupata mawakilishi wapya kumwakilisha. Wakizungumza na wanahabari, familia ya marehemu Mbitu wameeleza masikitiko yao na kulilia haki kwa mpendwa wao.
We are here in the Nairobi Law Courts seeking justice for Margaret, and what we have come to do is to listen to the case between the deceased Margaret and Kevin Kang'ethe, who mercilessly murdered my niece. And the family was so hurt. We pained a lot. We could not get into terms with this act because our daughter, who was a very young daughter, at the age of only 30, did not deserve that.
Kwingineko ni kwamba uchaguzi wa chama cha mawakili LSK unaendelea huku wafuasi mbalimbali wakijitokeza kuwapigia debe viongozi hao ambao wamewaaminia kuchukua usukani kuongoza, huku leo ikiwa ni siku ya mwisho za kampeni za chama cha mawakili LSK nchini. Wale wanaowania viti mbalimbali wakiwa kwenye mkondo wa lala salama kuuza sera zao ili kuhakikisha wanapata ushindi katika uchaguzi utakaofanywa siku ya Alhamisi. Mawakili watano wanawania kiti cha urais ni pamoja na Peter Wanyama, Caroline Kamende, Harriet Mboche, Bernard Ngetich na Faith Odhiambo.
Why elect Peter Manyonge Wanyama Ong'urapus as our 51st Law Society of Kenya president? He has cut a niche for himself, and other than that, he's got the
Today, I present to the Republic the candidate the lawyers will vote for on the 29th of this month, Peter Wanyama.
Faith Charles, Look Up TV.
Kamati ya Seneti kuhusu